يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia leo tuko katika Shaabani 29, tuko mlangoni wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa leo tutauona mwezi insha Allah, kesho tutaamka na somo, na ikiwa haukuonekana mwezi, kesho tutakamilisha siku 30 ya mwezi wa Shaaban, na siku ya Jumapili itakuwa tuanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwombeni Mwenyezi Mungu aijalie Ramadhani hii iwe ndio sababu ya kufutiwa madhambi yetu, iwe ni Ramadhani ya kheri itakayotukurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amali njema ambazo tutazifanya. Tumwombeni Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka. Watukufu ndugu zangu Waislamu, katika juma lililopita tulizungumza mazoea, faida zake na madhara yake. Ni wakati gani mazoea yana faida tulizungumza, ni wakati gani mazoea yana madhara pia tuliyazungumza, na tukaeleza ya kuwa madhambi yoyote ambayo chanzo chake ni mazoea, katika Uislamu madhambi yale huwekewa mikakati zaidi, kwa sababu lau yataachwa rebe, madhambi kama yale yataiathiri jamii, na hayo tuyashuhudia leo, namna uchafu ulivyoenea kati ya mtu na jirani, kati ya mtu na mke wa rafiki yake na mifano kama hii. Kwa dakika hizi ndugu zangu watukufu Waislamu, tunataka tuzungumze mazoea, lakini hatuzungumzi mazoea kama ya wiki iliyopita. Tunataka tuzungumze mazoea au madhambi ambayo watu wameyazoea wayaona ni madogo madogo hivi sasa. Kuna mambo ambayo ni madhambi, lakini kwa sababu watu wameyazoea madhambi yale, yamefika mahali mtu yuwaona ni dhambi dogo, wakati dhambi lile laweza kumwangamiza yule anayeliona kuwa ni dhambi dogo. Kila mmoja katika sisi anapofanya dhambi ni moja kati ya mambo mawili au ni moja kati ya mambo matatu. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amezijalia nyoyo zao zimetulia, hazina taharuk, hazina mbio ya kufanya madhambi. Hizi ni nyoyo za watu wema, na sisi Mwenyezi Mungu atupambe nazo inshallah. Kuna watu katika sisi ambao akifanya madhambi nafsi yake humsuta. Kuna watu akifanya madhambi nafsi yake humlaumu baadaye. Atalifanya dhambi atamaliza, lakini kisha akiketi peke yake atajiuliza, mbona nimefanya hivi? Atakuwa yujilaumu kwa lile dhambi ambalo amelifanya. Kisha kuna mtu ambaye akifanya dhambi huliona dhambi lile si chochote si lolote, bali hupata nafasi ya kuketi akayazungumza madhambi ya watu wengine, wakati anaoyafanya yeye si madogo, ni makubwa, lakini yuwayaona yake ni madogo, ameketi yuwajadili madhambi ya watu wengine. Huyu wa katikati ambaye tumesema akifanya dhambi kisha huketi akajilaumu, katika lugha ya Kiarabu twasema ni mtu ambaye ana dhamiri. Dhamiri Kiswahili twasema ni mtu ambaye ana hisia. Yaani akiketi kisha hisia za kuwa mimi nimefanya dhambi, zile hisia huja zikamrejelea na akawa yajilaumu kwa kitu kama hicho. Na ndio kwenye Qur'an ukisoma kuna an-nafsul mutmainna, kisha kuna an-nafsul ammaratu bisui, kisha kuna an-nafsu al-lawwama. An-nafsul mutmainna, ya ayyatuha an-nafsul mutmainna, ni ile ambayo imetulia haifanyi madhambi. An-nafsul lawwama ndio hii ambayo tumeizungumza, ina ni moyo ambao kwamba una dhamiri. Mtu hufanya ni kosa kweli, kisha baadaye akaketi akajirudi akajilaumu. Kisha ya tatu ni an-nafsul ammaratu bisui, ni ile nafsi ambayo yafanya maovu na haioni kama ni chochote, mtu achukulia mambo yote ni sawa. Sasa ndugu zangu, tumzungumze huyu mtu wa pili, huyu ambaye kwamba ni an-nafsul lawama. Huyu ni mtu ambaye kila akifanya kosa yuwajilaumu, lakini kwa sababu makosa yamepandamana, kila siku yuwafanya, kila siku yafanya, hufika mahali kule kujilaumu kukaondoka, akayachukulia madhambi ni kitu cha kawaida. Atakapoyachukulia madhambi ni kitu cha kawaida, itakuwa ametoka katika an-nafsu lawama, ameingia katika an-nafsu al-ammaratu bisu. Kila ukifanya dhambi kisha ukiketi mahali roho yako na nafsi yako ikawa ya kusuta wewe mwenyewe, hata kama mbele za watu ulitaka uonekane shujaa, umesimama barabarani ukamtukana mzee wa watu ukamkosea heshima, kisha ulipokwenda kuketi peke yako nafsi yako ikawa ya kusuta, ya kwambia lakini yule ni umri wa babako, hukufanya sawa. Je, utaridhika wewe ukifika umri ule ajitokeze kijana kukosea heshima? Kama ukikuta nafsi yako ya kuuliza mambo kama haya, Maana yake bado nafsi yako na moyo wako una uhai ndani, bado kuna sampuli chembe chembe za uhai. Itakapofika kipindi, ndugu zangu, ukiyafanya haya mambo kisha ukaketi ukaona ni sawa tu, wacha yeye, hata akija mwingine nitamwambia makubwa zaidi ya yale, basi ujue nafsi yako imekufa, wangojea kupigiwa takbira nne tu za maiti. Sasa hawa ambao ndugu zangu wakifanya madhambi hawajilaumu, ndio hawa ambao tutaka tuzungumze leo, madhambi ambayo watu wameyazoea. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtoto anapobalighi, mtoto yoyote kuanzia kuzaliwa, Mtume asema ule mtoto moyo wake huwa ni kama karatasi nyeupe, haijaandikwa chochote. Mtume asema akifanya kosa hutuma malaika akaja katika ule moyo akapiga kitone kidogo tu, kitone cheusi, kisha malaika huenda. Huyu mtu nafsi yake ikimsuta, akarudi akaomba msamaha, Mwenyezi Mungu humtuma malaika yule yule akaja akakifuta kile kitone, moyo ukaendelea kubakia mweupe vile vile. Lakini ikiwa hakujilaumu wala hakuomba msamaha, akifanya kosa jingine hutuma malaika yule yule akaja katika moyo akaweka kitone. Kwa hivyo kitone, kitone, kitone mpaka mwisho moyo mzima huwa hakuna mahali pa vitone, kwa sababu wakati huo moyo wote umepigwa vitone vyeusi. Sasa ukifanya dhambi, hata malaika akitumwa hakuna mahali pa kuweka kitone. Mwenyezi Mungu humtuma malaika yule yule akaja na muhuri akaupiga ule moyo. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Suratul Mutaffifin, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu asema amepiga muhuri juu ya nyoyo zao kwa sababu ya madhambi ambayo wayafanya. Yale madhambi moyo umetiwa vitone mpaka ilipofika mahali sasa hakuna tena nafasi nyingine, moyo kama ule hupigwa muhuri. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, sisi sote hapa tumkosea Mwenyezi Mungu. Kila mmoja katika sisi ana madhambi yake ya siri na ya dhahiri. Kuna madhambi ambayo wayajua wewe mwenyewe, hutamani hata mkeo ayajue, hutamani hata ndugu yako na jirani ayajue, lakini Mwenyezi Mungu yayajua. Baada ya kuyafanya haya makosa, turudini kwa Mwenyezi Mungu tuombe msamaha. Tutakapofika mahali ndugu zangu tukayaona makosa ni jambo la kawaida, basi tujue wakati huo sisi tushamalizika mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Waarabu wana msemo wasema, kathratul imsasi yuqillu bil ihsas, kathratul imsas yuqillu au yuqallilu al ihsas, kathratul imsas yuqallilu al ihsas. Wanasema wingi wa kugusagusa hupunguza zile hisia. Wingi wa kugusagusa hupunguza hisia. Wanamaanisha wingi wa kufanya madhambi hufika mahali kule kujilaumu kukaondoka, kwa sababu itafika mahali umeyafanya madhambi mengi, waanza kuyaona yale madhambi ni jambo la kawaida. Na ndio Sayyiduna Anas awaambia baadhi ya watu zama zake katika zama za tabi'in, awaambia innakum lata'maluna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'ri kunna lana'udduha ala ahdi rasulillahi min al-mubiqat. Awaambia watu, waambia nyinyi kuna madhambi hivi sasa mwayafanya, mwayaona ni madogo madogo kama unyele. Kuna madhambi mwayafanya itikadi yenu hili mdogo hili kama unyele tu. Asema lakini sisi wakati wa Mtume tulikuwa tukiona hayo madhambi ambayo nyinyi mwayaona ni madogo, sisi tulikuwa tukiyachukulia atatuangamiza wakati wa Mtume. Lakini nyinyi kwa sababu imani zimepungua, Imefika mahali dhambi kubwa utaliona ni jambo dogo. Chukua mfano ndugu yangu Muislamu, sote tukubaliana zinaa ni dhambi kubwa. Zinaa ni dhambi kubwa, tukubaliana. Tosheka tu kwamba siku ya Kiyama wazinifu watakuwa watakuwa na usaha ambao watu wa motoni wote wataudhika. Watu kule motoni waadhibiwa, watu motoni wapigwa marungu, watu motoni waumwa na nyoka na nge, watu motoni wamefungwa minyororo. Lakini katika hadithi Mtume asema ile harufu mbaya inayowatoka wazinifu itawaudhi watu wa motoni kuliko adhabu waliyoko nayo. Ni harufu mbaya kiasi gani? Yaani mtu mwana nyoka, lakini ile adhabu ya kuumwa na nyoka ingawa yamuumiza, lakini harufu inayokutoka wewe yamuumiza yeye zaidi. Bila shaka ni dhambi kubwa. Lakini inapofika mahali leo, ndugu zangu Waislamu, ukamwona mtu ameketi mbele ya marafiki zake yuwaizungumza zinaa anayoifanya kama kwamba ni kitu kidogo tu, yani ni kitu, ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo kwamba yuwazungumza huku yuwacheka, wahadithia, nikafanya nikafanya. Hii tafsiri yake ni kuwa amefikia mahali dhambi lile aliona si chochote si lolote, bali wacha kuzungumza mbele ya marafiki. Leo ifikie mahali umuone mtu dhambi lile yuwalizungumza huku yuwalirekodi, yuwaliweka katika social media, yani hata yeye akifa haliwezi kusahaulika. Mtu akiipata ile clip au akiingia katika YouTube akiangalia, yuwashuhudia kwamba fulani bin fulani ingawa amekufa alitembea na huyu na huyu na huyu na yule. Hii ni kwa sababu ndugu zangu, hufikia mahali zile nyoyo zikafa na mtu akayazoea maasi kama yale. Na itakapofika daraja kama hii, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu huleta malaika akaupiga muhuri wa huyu mtu ambaye aona ya kuwa anachokifanya yeye ni sawa. Sasa ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya madhambi ambayo tumeyazoea sisi, twayaona kuwa madogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu adhabu zake ni kubwa. Ndiyo ambayo kwa dakika hizi naomba muniazime masikizi tuziangalie. Dhambi ya kwanza, al-istima'u ila hadithi qaumin wa hum lahu karihun, kusikiza mazungumzo ya watu ambayo wenyewe wafanya ni siri, wenyewe wazungumza ni siri, wewe ukayasikiliza mazungumzo yale na wajua wazi hawataki yale mazungumzo uyasikize. Kwa mfano, watu wameketi wenyewe kando wazungumza, wanong'ona, na wewe ukaketi mahali ukatega sikio ukawa wasikiza, wakati wenyewe wasingalizungumza siri ila hawataki wewe usikie. Leo wangelikuwa wataka wewe usikie, wasingelifanya ni siri. Au uende dirishani kwa watu usimame pale ndani wenyewe wazungumza, na ilipowekwa madirisha na milango na zilipowekwa kuta, maana yake ni kuwa yaliyoko ndani wenyewe hawataki yatoke nje. Leo watu wataka yatoke nje, wangeliyazungumza barabarani mpaka walipoingia ndani, wakafunga madirisha, wakateremsha louvers, wakateremsha curtain na mlango ukapigwa komeo kwa ndani. Tafsiri yake ni kuwa hawataki mtu mwingine asikie kinachozungumzwa. Unapokwenda dirishani ukawa wasikiliza yale maneno ya penya penya yaingia, ni dhambi. Tupige mfano mwingine. Simu ni private, kila mtu ana simu yake, na kila mtu katika simu yake kuna kile ambacho mwenyewe amekiweka kulingana na mambo anayojishughulisha nayo. Katika mambo ambayo ni makosa Ni kwenda kuichukua simu ya mtu, umefungua wasoma vilivyomo ndani, ikiwa ni messages za kawaida, ikiwa ni kuingia kwenye mitandao, kwenye WhatsApp wasoma messages zake bila ya ruhusa yake, kwa sababu mwenyewe aliponunua simu mpaka akaweka na mapassword, mpaka akaweka na vitu gani, ni kwa sababu hataki mtu mwingine aangalie aliyomo ndani. Sasa wewe unapomwangalia mtu ukaiona, kumbe pini yake ya kuifungua simu ni hii, kisha baadaye waichukua wasoma jumbe zake bila ya ruhusa, ni dhambi, ni siri ya mtu ile. Ndugu zangu, kabla sijatoa hadithi ya Mtume, tukubaliana sote kwamba hili dhambi limeenea, na tukubaliana sote kwamba watu waliona hili ni jambo dogo. Si ajabu sisi tulioko hapa twalifanya na twaitakidi ya kwamba mbona ni jambo dogo hili, mbona ni jambo ambalo kwamba halina uzito wote. La, lina uzito. Sikiza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika hadithi yasema, man tahallama bihulmin lam yarahu kullifa an yaqida baina sha'irataini wala yaf'al. Mtume asema yoyote ambaye atajiotesha ndoto ambayo hakuota, atakayejiotesha ndoto ambayo hakuota, yani mtu ameamka asubuhi akatunga ndoto ya urongo, halafu amwambia mtu nimeota kadhaa kadhaa kadhaa. Mtume asema kullifa an yaqida baina sha'irataini wala yafal. Siku ya Kiyama atapewa nyele mbili hizi, ataambiwa azifunge, azifunge fundo zile nyele, hii na hizi zishikane. Mtume asema wala yafal, hataweza. Kisha Mtume akasema waman istamaa ila hadithi qaumin wa hum lahu karihun subba fi udhunihi al-anuku yawm al-qiyama, na yoyote ambaye atakwenda kusikiliza mazungumzo ya watu siri, wenyewe hawataki uyasikilize, adhabu yako Mtume asema subba fi udhunihi al-anuku, siku ya Kiyama kutachukuliwa rasasi. Rasasi hizi ambazo tuzijua za kuulia watu. Rasasi ni maadini fulani katika lugha ya Kiarabu ameieleza. Wasema kutachukuliwa hii maadini ya arrasas ambayo ina moto. Kuna malaika kazi yake ni kukuiminia kwenye masikio yako tu. Hii maadini ambayo kwamba ni arrasas, kuna malaika ni ya kuweke ya kumiminie mpaka kukijaa, akugeuza upande huu aimimine ile alanuku mpaka kukijaa, huku itakuwa kumesafika, kuchukuliwa. Yani watiwa maadini ya moto kwenye masikio, kwa sababu masikio yako ndio yalikuwa akisikiza umbea. Nisameheni nitumie lugha hizi, kwa sababu masikio yako ndio yalikuwa akisikiza udaku. Sasa haya masikio yaliyokuwa akisikiza udaku, haya dawa yake ni kuyatilia alanuku, ndio adhabu yake. Ni adhabu ndogo ndugu zangu, lakini kwa sababu sisi tunaona kwamba ni jambo dogo, hakuna neno, hakuna jambo, hakuna shida yoyote. Kisha hadithi hii Mtume mwisho akamalizia akasema, waman sawwara suratan kullifa an yanfukha fiha wa laysa binafikhin, na yoyote ambaye kazi yake ni kuchonga vinyago. Vinyago hivi tunavyokwenda mjini tukaviona, haswa mji wa kale, watu wametengeza vinyago, wamevichonga vya mbao. Vinyago kwa ijma'i ya ulamai ni haramu. Kwa ijma'i ya ulamai, vinyago vikiwa nyumbani, Mwenyezi Mungu nyumba ile malaika hujalia wasiingie. Hii midoli ambayo kwamba tuwanunulia watoto wetu, kama una dharura na midoli, tafuta magari wapo watoto wachezee, tafuta vitu vingine watoto wachezee. Kwenda kununua midoli waileta nyumbani watoto wachezee ni kuzuia malaika wa rehma kuingia ndani ya nyumba yako. Wanazuoni wametofautiana katika hizi picha, picha zetu za simu, za kamera, hizi ndo wametofautiana. Wengi ulamai wamekubali, wasema hichi ni kivuli. Kivuli sio kutengeza picha, kivuli hakina neno. Ama kutengeza timthali, Mtume asema siku ya Kiyama zitaletwa zile tamathili ambazo umezitengeza, Mwenyezi Mungu akwambia zitie roho hizi. Mtume asema walaisa binafikhin, huwezi kuzivivia ukazitia roho. Kama ndugu zangu, hili ni dhambi la kwanza. Tungaliona ni dogo, tungaliona sisi halina uzito wowote, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema, Mtume asema subba fi udhunihi al-anuku. Na hapa ndugu zangu niwakumbushe aya Mwenyezi Mungu anayotuambia katika Qur'an, katika Suratul Ahqaf kama sikosei. Mwenyezi Mungu asema wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Siku ya Kiyama tukienda mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna mambo ambayo utakwenda kuyaona hukuyadhania. Utakwenda kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hata hili pia nilikaa tu mimi mwenyewe wazungumza, lakini nikaona ile mazungumzo ni matamu na mimi nikaweka sikio, hili pia limeandikwa. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Siku ya Kiyama utakwenda kuyaona mambo kwenye kitabu ambayo hukuyadhania kuwa yataandikwa na malaika. Mambo kama hayo miongoni mwao ni haya tunayoyazungumza. Jambo la pili ndugu zangu, katika madhambi ambayo yamezoeleka watu wayafanye na wayaona si chochote, ni mudhayaqatul muslimina fi turuqihim, kuwatia dhiki Waislamu katika njia zao, kuwaudhi Waislamu katika njia zao. Hili ndugu zangu lina sura nyingi ukisoma katika vitabu. Kuwatia dhiki watu katika njia zao ina sura ya kuwa barabara ambayo yajulikana ni ya watu kupita, ukenda ukaiziba, na ilikuwa hakuna lolote la kufanya uizibe barabara kama ile, basi tu wazibia watu kama kuwatia dhiki watu kama wale watumie njia ya mbali. Katika njia, katika sura zake kuwatia dhiki Waislamu ni kama kusimamisha usafiri wako ukawazuia watu wa huku wasende na wa huku wasende. Tunaona barabarani, utaona jam kubwa hapa mpaka lights jam, na utafikiria huko mbele labda kuna ajali kubwa imefanyika, kumbe kuna gari mbili, yule iwaja yule iwaenda hivi. Sasa wamesimama wazungumza, wakati huku nyuma kuna watu wana milolongo ya magari, watu wana shughuli zao, kuna wagonjwa wakimbizwa hospitali, kuna watu ambao wana dharura wakimbilia. Nyinyi mmesimama kwenye barabara mazungumzo, mamaliza mazungumzo, huna habari na kinacho watu waudhike shughuli zao. Hii ni katika sura ya kuudhi. Miongoni mwa sura za kuudhi ni kufanya haja haswa kubwa barabarani, barabara ambayo watu wapita, au katika kivuli, kwa lugha leo maskani, mahali ambapo watu wenyewe huketi wakapumzika, wewe ukaenda ukafanya haja yako kubwa vizuri, kisha ukaondoka ukawaachia watu harufu. Pengine kuna mtu akaona, ai basi na haya pia ustadhi, pia haya katika madhambi. Sasa haja tumbo limeniharibika na pale nimeona kuna maskani na wenyewe hawako, sasa mimi nilikuwa naenda wapi? Ni dhambi kubwa. Msikize Mtume akwambia nini sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema ittaqul la'inaini, ittaqu al-la'inaini, waogopeni wawili wenye kulaani. Kiswahili ogopeni wawili wenye kuwapiza. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume, wa man la'inani ya Rasulullah, wawili wenye kuwapiza kina nani? Mtume akasema alladhi yatakhalla fi tariqi nnasi au dhillihim. Mtume asema sehemu zinazowapiza barabarani, wewe ukafanya haja barabarani. Sasa watu wakipita, kila mtu akipita, nani anafanya hivi? Mtu akipita, anashika pua. Pale mahali huwa pa kuwapiza wewe uliofanya haja ile. Wewe umetembea na shughuli zako, lakini kuna sehemu, kuna barabara fulani Kisauni, kuna barabara fulani Mlaleo, kuna barabara fulani Bombolulu ya kuwapiza, na wewe uko wapi? Uko Mariakani, waangalia shughuli zako. Pale mahali Kila watu akipita anasema nani mbona mmeweka uchafu namna hii? Pale mahali pa kuwapiza. Mtume akasema au dhillihim, au sehemu ya kivuli. Sehemu ya kivuli, Mtume apendelea sehemu ambayo watu wenyewe uketi wakazungumza stori zao, wakabadilishana mawazo, ni maskani yao. Wewe ukienda ukafanya haja mahali kama pale, pale mahali kila watu wakikereka, wachilia watu kukulaani, na pale mahali pa kulaani wewe. Na kulaaniwa ni at-tardu min rahmatillah, kulaaniwa ni kufukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au leo ndugu zangu, ukaona mtu amechukua ikiwa ni takataka, ni uchafu, amezitupa njiani. Au leo ukamwona mtu amechukua maji ya taka, rojo, uchafu, akaumwaga barabarani. Sasa watu wakipita, ili ile rojo lisiweingie, ni mpaka mtu pale mahali aruke. Na wewe umeyafanya hayo, lengo ni kuwaudhi watu tu pale mahali. Kadri watu wanavyoudhika na kupita pale mahali pa kuwapiza, laanaka Allah, Mwenyezi Mungu akulaani. Kila watu wakiudhika kwa kulaani, Mwenyezi Mungu akulaani kwa sababu kitendo kile kama kile ambacho umekifanya. Kwa ndugu zangu, hili ni dhambi la pili. Tungaliona kwamba ni dogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhambi ambayo kwamba lastahiki mtu kulaaniwa. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko tumeizungumza, na ni hadithi ambayo utaiona katika kitabu Bulughul Marami, iko hadithi hii. Miongoni mwa madhambi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakemea, ndugu zangu watukufu, ni taakhiru salah, kuichelewesha swala. Na hatuzungumzi asiyeswali. Asiyeswali wanazuoni wametofautiana, Muislamu si Muislamu. Kwa hivyo sisi hatuzungumzii asiyeswali. Asiyeswali kabisa, kuna wanazuoni wasema ni kafiri, akifa hafai kuzikwa katika makaburi ya Waislamu, akitaka ni mpaka arudi tena kuswali. Kuna baadhi ya ulamai katika Shafiia, na ndio madhhabi yenye nguvu katika Shafiia, au ndio rai yenye nguvu, ni kuwa maadamu haswali na haipingi swala, sio kafiri wa kihakika, amekufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama ataipinga swala, ahesabiwa huyu ni kafiri, afaa kuuliwa na asizikwe katika makaburi ya Waislamu. Kwa hatuzungumzi mtu ambaye haswali kabisa. Tumesema huyu wanazuoni wametofautiana, ni Muislamu si Muislamu. Tumzungumzia mtu ambaye alfajiri ataka iswali saa 2, adhuhuri ataka aiswali saa 11, alasiri ataka iswali saa 1, magharibi ataka iswali saa 3, ishai ataka aiswali ikiwa ni saa 11 au ni saa 12. Yani badala ya kuswali swala kwa wakati, huswali swala kwa ule wakati ambao yeye aona kuwa ndio sawa. Bali ukamwona mtu mwingine kuanzia alfajiri yuenda mbio mpaka ikifika ishai, sasa ametawadhi, yuwalipa alfajiri, yuwalipa dhuhuri, yuwalipa magharibi, alasiri, yuwalipa, yani swala zote za swaliwa kwa mkupuo mmoja. Huyu ndio tumzungumziaye. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kama kuna ibada ambayo haina udhuru ni swala. Swala udhuru wake ni mbili tu, hakuna ya tatu. Hii swala hii udhuru wake ni kulala na kusahau. Yaani wakati umelala, wakati wa swala umeingia mpaka ukatoka, na wewe uko usingizini, malaika hakuandikii madhambi, kwa sababu kule kulala kwa kubaliwa kwamba ni udhuru huo. Lakini ukiamka tu ni ukimbilie kutawadhi uswali. Tujalie mtu amelala kuanzia saa 9, akishtukia ni saa 1 usiku. Ule muda wa kuanzia saa 9 alasiri imeingia mpaka saa 1 hajaandikiwa madhambi, kwa sababu malaika wenyewe, Mungu mwenyewe ajua huu ni udhuru, huyu amelala. Lakini pale pale ukiamka ni utawadhi uswali alasiri. Ikiwa hukuiswali kipindi kile unaandikiwa madhambi.
Udhuru wa kwanza ni kulala, udhuru wa pili ni kusahau. Umesahau kwamba wakati wa swala umeingia. Haya ni madhambi mawili. Kulikobakia hakuna madhambi, kulikobakia hakuna udhuru, kulikobakia hakuna udhuru. Nimeandikwa kazi, sina wakati wa kuswali, si udhuru utakaomwambia Mwenyezi Mungu huo. Kule kazini sijui hata dakika 5 za kwenda kuswali hupewi, si udhuru utakaomwambia Mwenyezi Mungu huo. Sijui kuna shughuli, hakuna ndugu zangu udhuru utakaomwambia Mwenyezi Mungu katika mambo ya swala zaidi ya kuwa nilikuwa nimelala, nilikuwa nimesahau. Haya mawili yatasikizwa, mwengine wowote ni udhuru wa kirongo. Al-Imam Al-Haddad, Al-Imam Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, katika kitabu chake An-Nasaih, wakati akizungumza masala haya alikuwa akiziita at-ta'allulatu al-barida. Ameitumia sana lugha hii, at-ta'allulatu al-barida, sababu baridi. Inaweza mtu atazungumza hivi asema hii ni sababu baridi, manake wewe ungaiona ni sababu, lakini je, hii ni sababu kweli mbele ya Mwenyezi Mungu? Wewe ungaliona huu ni udhuru, je, kwa Mwenyezi Mungu kweli huu ni udhuru uliokufanya wewe ukose swala? Kwa ndugu zangu, katika mambo ambayo sisi twayaona ni madogo, twaona ya kwamba ni mtu kuswali baada ya wakati. Swala ina nyakati tatu, ina wakati wa mwanzo, ina wakati wa katikati, ina wakati wa mwisho. Ukiweza kuswali mwanzo wa wakati ni sawa na ndiyo bora zaidi. Ikiwa hukuweza kuswali mwanzo wa wakati, swali katikati ya wakati, na iko hadithi ya Mtume. Na kama huwezi kuswali katikati ya wakati, swali mwisho wa wakati. Madhhabi ya Imamu Shafiia kuswali mwanzo wa wakati ni bora. Saa 7 kuswali ni bora katika madhhabi ya Shafiia. Madhhabi ya Abu Hanifa kuswali mwisho wa wakati ni bora. Na ndiyo katika madhhabi ya Abu Hanifa kuna misikiti ukienda utaiona alasiri yao ni saa 11 na madhhab ya kuichukua swala ya dhuhuri ni swala la alasiri. Haya ni madhhabi yetu, si madhhabi ya wanazuoni. Wanazuoni kwa wao ima uswali mwanzo wa wakati au katikati ya wakati au mwisho wa wakati. Hawana madhehebu kuichukua swala uitoe nje ya wakati. Bali ndugu zangu watukufu, katika madhhabi ya Imamu Shafiia kuna baadhi ya ulamai waona hivi, na si wao tu, Ibn Hazmi ameona hivyo na baadhi ya ulamai wengine wasema mtu ambaye ameitoa swala ndani ya wakati wake na hana dharura yoyote, hata akiiswali swala hiyo bado ana madhambi atakuwa amepata. Kwa mfano, ikiwa mmoja wetu hakuswali alfajiri, yuangojea sasa tukimaliza Ijumaa ndio asimame iwe ilipa alfajiri. Kuna baadhi ya rai za ulamai tuliowataja wao waona hata ukaiswali alfajiri hivi sasa ukailipa, bado kuilipa kule hakutoshelezi, kwa sababu hiyo alfajiri imekupita bila ya udhuru. Na ikiwa alfajiri ya swaliwa umelala, pale pale ulipoamka ilikuwa utawadhi uswali. Kwa ndugu zangu, katika madhambi ambayo sisi tumeyadharau ni hili la masala ya swala, na watu wakaona ya kwamba jambo la swala ni jambo dogo, na ila hali swala ndio kitu cha kwanza ambacho mwanadamu atakwenda kuhesabiwa nacho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumalize kwa sababu na wakati umetuishia, lakini miongoni mwa madhambi makubwa ambayo watu wayadharau ni kupita mbele ya mtu ambaye yuwaswali. Mtu ambaye yuwaswali na ameweka sutra, wewe ukapita ndani ya ile sutra, ni katika madhambi makubwa. Mtume asema kusimama usimpite mtu ambaye yuwaswali mbele, asema ni bora usimame hata kama ni miaka 40 au siku 40, lakini madhambi yake ni makubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika madhambi ambayo sisi tunayaona ni madogo ni mazungumzo ya kifidhuli.
Mazungumzo ya kifidhuli, kwa lugha nyingine tuzungumza maneno ya utwara. Ukamwona mtu anazungumza maneno ya utwara, maneno ya ndani, maneno ya ukosefu wa heshima mbele za watu, na mwenyewe aona sawa tu. Maneno ambayo Mtume yasema lau maneno yale madhambi yake lau yatawekwa kati ya mbingu na ardhi, pia madhambi yatakuwa ni makubwa kuliko kati ya mbingu na ardhi. Lakini ukamwona mtu yuzungumza na yuwaona yeye yuwafanya kitu ambacho kwamba ni kikubwa, ni kizuri. Miongoni mwa madhambi ambayo tuyaona si ni madogo madogo ni haya mambo ya kutumia na kashfa kupitia kwa simu. Umeingia kwenye mitandao, umeona mtu fulani antukanwa, amekashifiwa, ameelezwa, hujauliza ni kweli, hujafuatilia ilikuwaje, je, haya maneno yana ukweli kiasi gani? Na wewe ushachukua katika simu na grupu ngapi? Una grupu 20. Ushasambaza katika grupu zote 20. Mwangalieni mtu wenu huyu. Ushaichukua umeibwaga katika TikTok, ushaichukua umeiweka wapi? Yani umeisambaza ile video, wakati wasambaza kitu ambacho wewe unaisambaza huna uhakika nacho. Na ndio ndugu zangu, nimalizia kuzungumza nikisema, zamani nilikuwa nikisikiza sana redio sana, Radio Rahma, Radio Salam zamani. Kwa wakati huu si kwamba hatusikizi, lakini kidogo na dhurufu zimetushika. Kipindi kile nilikuwa nikijiambia katika moyo kwamba siku ya kiyama kuna hisabu nzito. Yaani umuone mtu ameweka credit kwenye simu yake, halafu amepiga kwenye redio, yuwa msema mwenzake, kitu ambacho kwamba kiko hewani, watu wote wasikiliza. Yaani wewe kule kusema huyo ni kadhaa, huyo ni kadhaa, huyo ni kadhaa, yale maneno kwa wakati mmoja yamesikizwa na watu wangapi? Na hii ni tabia ndugu zangu, sizishambulii redio zetu, hapana, zafanya kazi kubwa ya kheri. Mimi nazungumza wanaopiga simu, wala mtu asende akanikota akasema ustadhi yuwazungumza redio na alafu uishambulia redio. La, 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 mimi sizishambulii redio, lakini nazungumza watu wanaopiga simu wakawashambulia wenzao. Yaani mtu aitumia ile nafasi ya kupiga simu akawa yuko hewani kukuharibia jina lako, kukuchafulia jina lako, kiasi cha kwamba hata ukija hewani kujitetea, lakini watu washasikia tayari. Na Waarabu wasema al-akhbaru sayyi'a tantashiru bisur'a, al-akhbaru sayyi'a tantashiru bisur'a, habari mbaya huenea haraka kuliko habari nzuri. Hii ndio kawaida yetu ya ulimwengu. Habari yoyote mbaya, sasa hivi shekhe fulani akimtia mtoto wa watu mimba, twari litapigwa, watu watafanya zefe, oh, hakuna mashekhe, dunia kwisha. Shekhe huyo huyo lao amefanya jambo la kheri, amesilimisha watu maelfu, amesaidia watu maelfu, si jambo zuri? Hakuna atakayejishughulisha. Sasa si kazi yao, si kazi yao kuwasilimisha watu, si kazi yao kufanya kitu fulani, kwa sababu al-akhbaru sayyi'a tantashiru bisur'a. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.